Sasa hivi tuna maeneo ambayo tunaendelea kuyapanua kwa ajili ya kutoa huduma za afya, na kama mnavyofahamu wilaya yetu sisi imetawanyika sana. Tuna maeneo ambayo kutoka senta kwenda katika maeneo husika yana umbali zaidi ya kilomita 120 mpaka 130, na kuna watu wanahitaji huduma wanasafiri umbali wa kilomita zaidi ya kilomita 150 kuzifuata huduma za kiwilaya katika makao makuu ya wilaya yetu. Lakini tunamshukuru Rais kwamba katika maeneo hayo sasa hivi tumekuwa tukijenga vituo vya afya. Kwa mfano Mwese tunajenga kituo cha afya Karema, Ikola, lakini pia tuna Kasekese, lakini tumekuwa tukijenga zahanati zaidi ya 14 ambazo zinaendelea kujengwa sasa hivi. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani Mheshimiwa Rais anaijali wananchi wake wa Tanzania. Tanganyika tumeamua kufanya ushirikiano pamoja kuboresha huduma za afya kwa kushirikiana na watu wa The Norbert and Friends Mission ambao ni taasisi ya kidini ambayo iko Arusha, lakini pia kwa hapa wanashirikiana na makanisa ya Kipentekosti ambao tumekubaliana kuja kutoa huduma za afya za kibingwa. Huduma hizi zitatolewa na wageni kutoka Marekani ambao watakuwa wana wataalamu wasiopungua 18, lakini wataalamu hao watakuja kushirikiana na wataalamu waliopo katika halmashauri yetu ya wilaya ya Tanganyika katika utoaji wa huduma za kibingwa bure. Huduma hizi wananchi wa Katavi, wananchi wa Tanganyika wangezifata aidha Mbeya au wangezifata Dodoma Benjamin Mkapa au Mwanza au wangeweza kuzifata KCMC au Dar es Salaam. Lakini huduma hizo sasa hivi zitakuja kupatikana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Tanganyika. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote ambao wanazunguka maeneo yetu ya Tanganyika, lakini pia walioko mkoa wa Katavi na walioko mkoa wa Kigoma, Tabora, tunawakaribisha kwa sababu huduma hizi zitatolewa bure.
Au kuwatambulisha kwenu uwepo wa ujio wa madaktari bingwa na wataalamu wa afya kutoka nchini Marekani kuanzia siku ya tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2024 mpaka tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2024. Tunategemea kupokea wataalamu wa afya 18 wakiwa wamejumuika madaktari bingwa, wauguzi na watoa huduma ya usingizi ndani ya halmashauri yetu ya wilaya Tanganyika ambao watatoa huduma kwa muda wa siku 7 ndani ya hospitali yetu ya wilaya Tanganyika. Kuna gharama za kumhudumia mgonjwa kabla hajarecover kabisa kurudi kwenye huduma zake za kila siku. Kwa hiyo kwa kifupi nilivyotangulia kusema tutakuwa na wataalamu wa kufanya operesheni za kichwa. Nikisema operesheni za kichwa zinahusisha sehemu yote ya uso, lakini ndani ya ubongo, lakini uvimbe wowote utakao kuwepo ndani ya kichwa. Kitaalamu tunaita craniofacial surgery. Lakini tutakuwa na wataalamu watakao kuwa wanafanya upasuaji wa general surgery. General surgery tunamaanisha upande wa tumbo lote, kuanzia sehemu ya ini pale kwenye mfuko wa chakula, ule mfumo wote wa utumbo mwembamba, mfumo wa utumbo mpana mpaka sehemu ya kutoa haja kubwa. Lakini tutakuwa na wataalamu wa mfumo wa uzazi, wa via vya uzazi, kuanzia kwenye mirija ya mayai, kwenye mfuko wa mayai, mirija ya uzazi, mfuko wa kizazi, lakini na eneo lote la kizazi. Lakini tutakuwa na wataalamu wao kwenye mfumo wa mkojo. Kwa hiyo kuanzia kwenye uzalishaji kwenye figo, mirija ya kukusanyia mkojo kupeleka kwenye kibofu, kutoka kwenye kibofu mpaka kutoa nje. Kwa hiyo ni wataalamu ambao upatikanaji wake ni wa shida ndani ya eneo letu na ndani ya mkoa wetu, lakini na upatikanaji hata kuwapata, huwezi ukafika pale ukaanza kutibiwa siku hiyo hiyo, utakaa kwenye listi tena usubiri kufikiwa. Kwa hiyo na tathmini tulizifanya kama alivyotangulia kusema na maandiko tuliyoandika, lakini kutokana na kipaumbele na kuboresha hospitali yetu tunaamini kwamba ni mwanzo mzuri, kwa sababu ni mategemeo yetu tukiendelea kushirikiana na wenzetu wataendelea kufanya zaidi, lakini na wataalamu wetu watapata fursa ya kwenda kujifunza, lakini tutaendelea kuwekeza kwenye kuboresha huduma za afya.
Acha alama unatoka ndani, si wa kusomea wala si cheo cha mtu. Imekuwa Tanganyika kwa sababu tumeona vile mkurugenzi mtendaji anavyojitahidi na ofisi yake kuhakikisha inawasaidia wananchi. Lakini pia tumetembelea ofisi ya wilaya Tanganyika, tumeona halmashauri hii ina hospitali ya kimkakati. Ina hospitali ya kimkakati. Kwa hiyo tukasema acha tuungane pamoja.
Lakini kwa upendeleo mkubwa CEO wa The Norbert and Friends Missions, mkurugenzi wake ambaye ndio mimi, wote ni wazawa wa Katavi, japokuwa tunafanya kazi tuko Arusha. Cha kwanza tuna mradi wa kutoa vifaa tiba bure bure kabisa kwa hospitali. Kwa Tanzania nzima tuko hospitali 47 kwa mikoa yote ya Tanzania, ambapo kwa mkoa wa Katavi nadhani ni hospitali ya Tanganyika peke yake. Nadhani hapo nimeeleweka na lakini huu mradi tulishakuwa nao mkoa wa Pwani.